Kwamba jina naitwa Dr. Edwinus Liaya.
Yunus.
Edwinus Liaya.
Edwin.
Ya, kwa hiyo swala ni kutunza mazingira, lakini pia katika hali ya kawaida maji kitaalamu ni hydrogen and oxygen, yaani ni hewa ya oxygen na hydrogen. Kwa nini uinue bei ya juu? Kwa sababu hii ni kama hitaji la lazima, au sio? Kwa hiyo kwamba tuwape watu huduma nzuri ya maji safi yenye kiwango cha hali ya juu kabisa kupita maji yote, lakini pia kwa bei ya chini ili waweze kutunza mazingira, lakini pia waweze kuokoa pesa. Ndio maana tunachakata ya maji na kuyauza shilingi 200 ili watu waweze kuokoa pesa zao, ili waweze kutunza mazingira. Kwa hiyo tunaendana na sera ya Mheshimiwa Rais ya viwanda, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaondoa vitu ambavyo sio ya awamu ya tano. Tunashikwaje mkono ili tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi waweze kupata huduma hii ya maji bora kabisa kupita maji yote, lakini kwa bei nafuu. Sasa katika mipango yetu tunataka tutoke Dar es Salaam baadaye tuende kwa maeneo yenye watu wengi, lakini pia tunataka tufike katika shule za sekondari, shule za primary. Badala ya mzazi kumpa mtoto shilingi 500 akanunue juisi au shilingi 1000, unampatia shilingi 200 na chupa yake, anaenda pale shuleni anakuta kuna mashine, anapata maji ya kunywa. Maji ni uhai na hakuna haja ya kuuza maji bei kubwa kama tunavyojua. Ndio maana tunasema tunahitaji tukushika mkono ili tuendelee kutoa hii huduma kwa mikoani huko na kwenye maeneo ya watu wengi, mashule, taasisi za serikali kama hospitali. Unajua mgonjwa anaumwa, kwa nini waanze kuingia gharama za kupeleka maji bei kubwa? Lakini hata mahospitali wanahitaji, wale wauguzi na wagonjwa wenyewe wanahitaji maji haya kwa bei nafuu, kwa sababu kwanza yana kiwango kizuri kabisa cha juu, lakini wapate kwa bei nafuu ili kila Mtanzania aweze kuona ule unafuu, kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa JK, maisha bora kwa kila Mtanzania. Maji ni kila kitu.